Mimi kwa kufuatilia kwangu sijaona, labda inawezekana ametokea kwenye matukio mengine, lakini sijaona. Kwa hiyo kwa matukio machache tu, kwa kutaja hayo machache, kwa kukosekana kwake kunachochea watu kujiuliza yupo wapi Mheshimiwa Spika mstaafu Job Yustino Ndugai. Kwa hiyo hilo ni swali la kawaida ambapo kwa wananchi kutambua nafikiri ni sahihi. Hata vile vile alivyougua akawa amepelekwa India, watu walianza kujiuliza yupo wapi huyu mheshimiwa. Sasa katika mazingira ya kawaida mtu unaweza usipate jibu, bali unaweza uka speculate kwamba labda yupo mahali anaendelea na shughuli zake na ni mzima wa afya, lakini ameamua tu asijihusishe na baadhi ya mambo mengine ambayo yatamweka kwenye public. Kama hilo la kwenda bungeni ni moja ya shughuli ambayo itamweka kwenye public, kwa labda ameamua asiende, watu watajiuliza, je, ni sahihi kufanya hivyo? Je, amefuata taratibu na sheria za bunge? Kwa hiyo hiyo ni sehemu nyingine. Labda mtu angesema labda ameomba ruhusa rasmi kama vile watu wengine ambao wangeweza kufanya. Kwa hiyo ameruhusiwa kuendelea na mambo mengine kwa ruhusa ya spika na watu wengine. Lakini labda mtu angesema haonekani, labda yupo ndani ni mgonjwa, kwa hiyo ni rahisi kupewa ruhusa kama mgonjwa na asionekane katika public na akiwa anaendelea na matibabu yake. Lakini vile vile ni rahisi watu kupata taarifa kwamba yupo sehemu fulani ni mgonjwa. Yawezekana vile vile yupo nje ya nchi kwa ajili ya majukumu ya kitaifa, lakini watu hawafahamu. Kwa hiyo hayo ndo maeneo ambayo watu wataanza kwamba hivyo hayo maeneo matatu yanaweza akachangia asionekane katika kuwa ni kitendawili mpaka pale ambapo aidha mtu wa karibu au yeye mwenyewe atakapotoka public na kusema jamani, nilikuwa nipo na majukumu mengine au nilikuwa najifanyia majukumu yangu binafsi kwa ajili ya maisha ya kila siku. Kwa hiyo swali linawezekana likawa ni rahisi, lakini ni gumu sana kulipatia maelezo ambayo yatalijibu kwa usahihi, bali inabaki tu pale kwamba ni haki ya wananchi kujiuliza swali kama hilo, hata kama hawatapata majibu. Walioko katika madaraka, mamlaka, wanaweza wakatoa majibu wakisema tumemwagiza au tumemtuma afanye jambo hili na lile. Kwa hiyo kilio cha wananchi kuuliza yupo wapi huyu mtu kinaweza kikawasukuma wale walio katika madaraka kuweza kutupatia majibu ambayo yatakuwa sahihi zaidi. Mimi labda niishie hapo, niwaachie watu wengine waendelee kuchangia katika mjadala huu.
Asante Dokta. Karibu Marcus then Deus.
Asante, asante Brother Joseph. Ni kwamba hii mada ya Ndugai yupo wapi, ni kwamba hata mimi, hata mtoto mdogo ana hamu ya kujua yuko wapi, kwa sababu huyu bwana alikuwa kwanza, alikuwa ni spika wa hadhi yake, ni spika aliyefanya mambo makubwa sana kwa taifa hili, kwanza katika kusia na katiba kuikanyaga kanyage. Ni spika ambaye alijiwekea kwanza mpaka vitu vya kujilinda mahakamani na nini, yaani ni spika ambaye alifanya vitu na pia ni spika ambaye aliyafanya hayo akijua kwamba yeye ataishia vizuri au ataishia vipi. Sasa ni lazima hata mtoto mdogo amtafute yuko wapi, aone yuko wapi tu, sio kwa mabaya kwamba ni huenda wamemficha kwa sababu ya hiki na hiki. Hapana, yuko wapi? Kwa sababu bado alikuwa ni mbunge, ana exist, inabidi tumuone akiwa bungeni, tuone akiwa vipi. Kwa hiyo kwamba mimi mwenyewe pia na hamu ya kujua yuko wapi, kwa sababu haonekani kweli, iwe shambani wapi haonekani. Tunataka tujue yuko wapi, ili mwisho wa siku na yeye sasa aone ile wanasema mkuki kwa nguruwe, kwamba aliyoyafanya, je, yeye wakimfanyia itakuwa vipi hasa? Ni labda je, atapewa adhabu naye atafanywa nini? Au je, ni serikali imemficha kweli kwa sababu zipi? Pia ni muulizaji wa swali hili, sio mwelezaji wa swali hili. Asante sana.
Asante sana, asante sana. Niko na drive sasa hivi, kwa hiyo sauti yangu inaweza isiwe nzuri sana, kwa hiyo itabidi mnivumilie kidogo tu. Kuhusu swala la Spika Job Ndugai, spika mbovu kabisa kuwahi kutokea, spika mwenye roho mbaya kabisa, na spika ambaye kimsingi alikuwa ni anaitwa mbali na Magufuli, naweza nikasema ni namba 2 kati ya watu ambao wamefanyia mambo mabaya kabisa yani nchi yetu ya Tanzania. Anachokipata sasa hivi ni kitu ambacho ana deserve. Kwa sababu unapo deal na cartel, once ukiwa against nao watakufanyia kitu mbaya. Ni watu ambao hawana loyalty na mtu yoyote. Wakati wanakuhitaji watakutumia, wakishamalizana na wewe of course wanakudiscard. Na ndio kitu ambacho kimetokea kwa Ndugai. Amekuwa humiliated na CCM. Na kwa huruka yake, mtu ambaye of course anapenda kujikweza, mtu ambaye anataka kuonyesha kwamba yuko on top of everything. Mtu kama huyu akiwa humiliated, of course mentally ni anakuwa nani, anakuwa disturbed. Kwa hiyo kama kuna kitu naweza nika predict, yani kwamba huyu bwana kiafya hayuko sawa, na kama nakumbuka kwenye press yake ya mwisho alisema kwamba ilibidi atoke, pamoja na kwamba alikuwa anaumwa, ilibidi atoke tu kuja kuongea na watu, kujaribu yani ku clear the air. Lakini kiafya alidai kwamba alikuwa yuko sawa, na yani ukiangalia nani body language yake kipindi kile ilikuwa inaonyesha kwamba ni mtu anaumwa, na historia inaonyesha ni mtu ambaye afya yake haiko nzuri. Sasa unapokuwa ni mtu mgonjwa alafu unajihusisha na mambo ambayo of course yanachukiza watu, unajua kabisa unalaumiwa, eh? Roho yako inakuwa haina amani, ni unajitengenezea mazingira ya kuwa na matatizo zaidi yani ya kiafya. Ni the same thing. So ni mambo ambayo amejitengenezea wenyewe. Ila kuliongelea swala la Ndugai ni muhimu kwa sababu tunataka kuionyesha umma kwamba vitu unavyovifanya ukiwa na madaraka baadaye vitakuja kukurudia siku madaraka yakiwa nani yameondoka. Fanya maovu utaishi na hayo maovu yako, yani kuna kipindi yatakunani yatakuanti. Na nilitegemea kwamba kilichotokea kwa Ndugai na kinachoendelea mpaka sasa hivi kiwe ni wake up call kwa CCM wengine. Hawa vijana tunaoona kwenye mitandao, hawa wanalipwa buku saba, wako wanatukana watu, wanatetea mambo ya ovyo. Ilitakiwa iwe ni wake up call kwamba kama Ndugai anaweza akafanyiwa hivi, mtu ambaye ameibeba serikali kwa kila uwezo aliokuwa nao kwa cheo chake alichokuwa nacho, leo hii ni mtu ambaye anaweza akapotea hata kwenye jamii, hajulikani yuko wapi na hamna mtu hata anayemuongelea. Wengine waone yani kwamba hii nchi tunatakiwa tutengeneze nchi ambayo inajali utu wa mtu, regardless ni mtu wa chama gani. Na tunapokuwa na kacha hiyo, hata sisi wenyewe ambao najiita CCM mtaanza kujaliana. Ikiwa umjali jirani yako, most likely hata wewe mwenyewe hata familia yako na utakuwa in some way unatengeneza mazingira ya kutoijali. Kwa hiyo ndio kinachotokea ni kwa Ndugai.
Zake au ile tu kuja kumwambia hongera kwa kupata hii nafasi. So yeah, labda pia ni kwa sababu aliachia nafasi si kwa sababu ya matakwa, ila ni kwa sababu labda kulitokea mashinikizo aidha nje ya chama au na ndani ya chama. Of course ndani ya chama ndo tuliona kwa wingi mashinikizo yakitokea pande karibia zote za Tanzania, viongozi wa mikoa na bla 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 wa CCM wakijaribu kumcondemn na vitu kama hivyo. So nafikiri pressure labda ilikuwa kubwa zaidi pia kwa viongozi wakuu, kwa sababu kutoka kwa vyombo vya habari hatuwezi kujua, lakini labda viongozi wakuu. Lakini pia tulisikia statement za rais ile siku ya wanatoa evaluation ya pesa za COVID na pesa za tozo zilivyotumika. Tukasikia statement za rais namna alivyoongea, na hapo ilikuwa ni baada ya Ndugai kuomba msamaha. So ukiona zile pressure zote unaona kwamba huyu mtu hayakuwa matakwa yake kuachia, na hata alivyoachia uspika hakuachia kwa ile kusema nimekosea, Unajua kuna ile kusema nimekosea naachia cheo hiki. No, nafikiri alikuwa anajiona hajakosea, na kwa sababu anajiona hajakosea, kwa hiyo aliachia tu kwa sababu ya mashinikizo aidha ya kisiasa na kuona kwamba hawawezi kuendana tena na mkuu wa nchi. So kwa maana hiyo sasa nafikiri ni mtu ambaye aidha haoni haja ya kujitokeza tokeza kwenye functions hizi za kiserikali na nini, kwa sababu ni kama vile hana haja ya kujipendekeza tena, kwa sababu labda alikuwa anajipendekeza kwa sababu pale pana mkuu wa nchi. Kwa hiyo as usual hii mihimili mingine inabidi tujipendekeze pale, kwa sababu sheria na katiba inampa mamlaka makubwa sana mkuu wa nchi.